Ndugu wa Tanzania, kuna swala moja ambalo linasababisha nchi ya Tanzania iwe nchi ya machozi na damu. Kuna swala linalosababisha nchi ya Tanzania iwe nchi ya machozi na damu, ya mateso ya wanawake ambao waume zao wamefungwa mahabusu wakiwa innocent na pengine kwa kusingiziwa na wahasimu wao, wa vilio vya watoto ambao wanakosa chakula kwa sababu mzazi amefungwa mahabusu pasipo hukumu ya mahakama kwa sababu ya husuda za mahasimu wao. Na haya inawezekana tu kwa sababu nchini Tanzania kuna mtindo mchafu wa kishenzi wa mtu kukamatwa, kuwekwa mahabusu, aidha kunyimwa dhamana au wasio na uwezo kutokupata dhamana, na kila akipelekwa mahakamani wanasingizia kwamba upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika, huku watu wakiteswa, huku watu wakiharibiwa maisha yao. Ninapenda kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yangu Mama Samia Suluhu, kwamba ili aweze kuleta furaha ya mioyo ya wamama hawa ambao wamefanywa wajane wakati waume zao bado wako hai, watoto hawa ambao wamefanywa mayatima wakati baba zao wako bado hai, kwa sababu tu ya maamuzi ya ukandamizaji wa loophole, ya ushenzi, ya kukamata watu na kusema kwamba upelelezi haujakamilika. Ninaomba sana kwa machozi, na hata kama ni kwa aibu, acha niaibike, kwa sababu sijaomba mkate wala maziwa. Ninaomba haki ya walioteswa, kwamba Rais Mama Samia Suluhu atoe presidential order, mtu yeyote ambaye yuko mahakamani na sio muuaji wala mhaini, ati kwa sababu upelelezi wake wa kesi yake haujakamilika, na wakati mwingine kesi zenyewe hazina maana, ni uongo, wote waachiliwe huru kwa sababu uwezo huo anao. Yeye ndiyo mkuu wa prosecution ya serikali, yeye ndiyo mkuu wa serikali, na serikali ndio inayopeleka mashtaka. Amwamuru mwanasheria mkuu afute mashtaka yote ya watu ambao wanateswa, ambao wao pamoja na familia zao nzima zinaharibiwa na kuadhibiwa kwa sababu ya unyama wa watu wachache. Na atoe agizo, namuomba sana atoe agizo huko mbeleni tuendako, asiwepo mtu yeyote atakayekamatwa kupelekwa mahabusu iwapo upelelezi wa kesi yake haujakamilika. Kuna haja gani ya kumkamata mtu? Una haraka gani ya kumkamata mtu? Labda awe ni muuaji, labda awe ni jambazi, labda awe ni mbakaji, na kumweka na rumande na kumlisha na kuharibu familia yake na pengine hata kumsababishia magonjwa, wakati unajua huna ushahidi wa kumtia hatiani. Ningeliomba majaji pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe wafanye kila jinsi ya kufuta na kuwaadhibu hata wale maprosecutor ambao wanaleta kesi ambazo hazina ushahidi mahakamani kwa kisingizio upelelezi haujakamilika. Hii ni dhambi mbaya sana katika taifa la Tanzania. Watu wengi wameteswa na kuharibiwa maisha yao. Mateso haya, misiba hii na vilio hivi, machozi haya ya damu, Mama Samia Suluhu anaweza kuyafikisha mwisho, na hili siyo jambo zito kumwomba.